Good morning, good morning. Karibu sana katika Morning Bell ya Ruvuma TV. Ni Jumatano tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2021 na kusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yapo mezani kwetu kwa siku ya leo. Na mkononi na gazeti la Mwananchi na gazeti la Jamvi la Habari na gazeti la Nipashe na gazeti la Uhuru, Majira pamoja na Habari Leo. Tukianza na gazeti la Mwananchi, kichwa kikubwa kimeandikwa Polepole mguu ndani mguu nje CCM. CCM yaanza kujipanga vikao vya juu, makada wasisitiza awapishe wasomi, waionya neki kutokurupuka, waipa njia za kupitia kufikia uamuzi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Kesi ya kina Mbowe, korti yapokea maelezo ya onyo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Mikataba mipya ya madini yaibua wadau. Habari pia inapatikana katika ukurasa wa 5. Dereva ajali iliyoua watu 10 asimulia alivyookoka. Habari inapatikana pia katika ukurasa wa 5. Shahidi amdai Sabaya fedha zake kortini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiachana gazeti la Mwananchi, tunaenda kuangalia gazeti la Jamvi la Habari. Kipaumbele cha serikali ya Rais Samia ni kukuza sekta ya elimu. Mwigulu asema serikali ya awamu ya 6 itapambana na kuboresha elimu kwa asilimia kubwa changamoto zote zinazoikabili sekta hiyo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Kina Mbowe waangukia pua, mahakama ya tupilia mbali hoja zote 9 za upande wa utetezi, yakubali kupokea maelezo ya ushahidi upande wa mashtaka. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Wizara ya Afya yaanzisha utaratibu wa watumishi wake kujipima. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Serikali yajipanga kuzalisha wati 1100 za umeme wa jua ifikapo 2025. Watoto 23 wenye matatizo ya moyo wapatiwa matibabu JKCI. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Katika gazeti la Nipashe, Warioba aibua kasoro za uchaguzi, ataka zijadiliwe kupata ufumbuzi, asema TCRA msajili magazeti wapewe nguvu kubwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Mapingamizi utetesi kesi ya Mbowe ya kwama. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Kada CCM awakosoa Bulembo na Polepole. Habari inapatikana katika ukurasa wa 7. Usafirishaji wa gundi nje ruksa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 7. Pia chanjo 2 mpya korona kuwasili nchini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Hoja 4 za ACT Wazalendo mkutano na Rais Samia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Uhuru, fursa usafirishaji moshi Arusha Christmas. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Dr. Mpango atoa somo faida za mawasiliano. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Maagizo ya jaji mkuu kwa jaji Siyani. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Rais Samia kuongoza kikao neki. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili. Walengwa kaya masikini watelekezewa majukumu 17. Habari inapatikana katika ukurasa wa 7. Rais Dr. Mwinyi aipongeza kampuni ya Misri kuwekeza visiwani Zanzibar. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Mbowe na wenzake wakwama kigingi mahakamani, ukurasa wa 2. Habari inapatikana katika gazeti la Majira. Ni kishindo leo, vyama vya siasa kutema nyongo mbele ya Rais Samia, hoja 6 za moto kuwasilishwa kwake. Imo ya mikutano ya siasa ACT ya beba ajenda ya Mbowe. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Akina Mbowe ngoma bado nzito kortini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Watoto 23 wapata matibabu ya kibingwa ya moyo JKCI. Habari pia inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, asilimia 62 warudi dozi ya pili chanjo ya korona, serikali yasema hakuna madhara makubwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Jaji Warioba ataka sauti za wananchi katika habari. Ndumbaro aruhusu kontena 93 za gundi ziuzwe. Habari Inapatikana katika ukurasa wa 8. Muhimbili yaweka historia tiba ya utoto. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili. Shahidi asimulia alivyomuuzia Sabaya gari milioni 60. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Wananchi kulipwa bilioni 38 fidia upatu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 19 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mpaka hapa nakuwa sina la ziada katika Morning Bell ya Ruvuma TV. Mimi naitwa Innocent Horomo.